Pole sana. Unaonekana umegongwa na nyoka mwenye sumu kali. Ila usijali. Sasa cha kufanya inabidi wewe ubaki hapa hapa. Sawa? Usipige kelele na usiende sehemu yoyote. Sawa?
One way, one way.
Hakikisheni hatoki mwanamke wala mwanaume.
Wajinga njooni nipo huku.
Wako wapi?
Mbwela.
Bibi vipi? Unawafahamu hao?
Wako wapi? Wako wapi? Samahani mkuu.
Jagi mkaba chole mbena ha.
Usiogope, nenda kalete maji ya kunywa. Kunywa, usiogope.
Nilikuwa na mwenzangu. Je, yuko wapi?
Yupo ndani amelala. Alikuwa amegongwa na nyoka mwenye sumu kali sana, lakini usiwe na wasiwasi, nimeshampatia dawa, yuko vizuri.
Vipi? Unajisikiaje sasa hivi?
Najisikia vizuri, japokuwa mguu wangu una maumivu.
Pole sana Mbwela.
Umenijuaje?
Najua unanishangaa kwa sababu unifahamu, lakini mimi nakufahamu. Wewe ulishakufa toka ukiwa mdogo. Nashangaa bado upo hai.
Nimekufa kivipi?
Nadhani kila mmoja anayafurahia haya maisha tunayoyaishi. Au kuna yeyote kati yetu hayafurahii haya maisha? Kwa ukimya huu, bila shaka kila mmoja anayafurahia haya maisha. Hivyo basi, yose yose uyo wingila ng'wipolu ng'wanumu atizofuma salama. Asifanye nini?
Asitoke salama.
Asifanye nini?
Asitoke salama.
Mimi ni mkunga katika huu mji, na hawa mnaoona ni wajukuu zangu, walishakufa kama wewe, na hapa wapo kwa ajili ya tiba ili warudi katika maisha yao ya kawaida.
Bibi, mbali na hayo yote, na wale watu ambao wapo kule misituni ambao wanaua watu ni wakina nani?
Nitakwambia kesho.
Kistaajabu ya Musa tayaona ya Firauni.
Zamani nilishakufa lakini bado naishi duniani. Kiwiliwili bila kichwa, sielewi nipo ulimwengu gani, nimekuwa natisha.
Pole mke wangu, tutafika sasa hivi. Vumilia. Vumilia mke wangu. Vumilia sasa. Ukifanya hivyo utanifanya mimi na mimi nilie sasa. Mke wangu, vumilia. Mimi najua kama unaumia.
Jikaze wifi.
Acha kupiga kelele.
Kaka, nimesikia sauti. Ni nini hicho?
Kawaida tu dadangu. Najua msitu ni hatarishi sana, lakini hakuna njia yoyote zaidi ya hii. Itabidi tujitahidi tutufike kwa mkunga.
Sawa kaka.
Vipi, kuna shida?
Mbwela, ina maana nilichokuwa nakifikiria kuhusu wewe kuwa sio binadamu wa kawaida, nilikuwa niko sawa?
Matida, mi mwenyewe sijielewi kabisa. Sielewi kwa hichi ambacho kinachotokea.
Kwa hiyo na yale mauaji ambayo yalikuwa yakitokea kule mjini na wewe ulikuwa ukihusishwa, wale watu walikuwa wako sawa?
Sijui kama unaweza kuniamini, lakini ukweli wote naokwambia kwamba mimi sijui chochote. Unajua inafika kipindi sioni thamani ya uhai wangu.
Msilaumiane. Hicho mnachotaka kukifanya kinaweza kufanyika, lakini kwanza ni kuzindike urudi katika maisha yako ya kawaida.
Kwani nyinyi wakina nani? Mnataka nini kwangu na kwa mke wangu?
Kwanza niwape hongera kwa kufika hapa, kisha niwapeni pole sana kwa misukosuko iliyowakuta huko. Wengi wanaopita katika ule msitu kufuata matibabu kwangu wanaambulia kifo, kwa sababu hakuna njia nyingine ya kupita zaidi ya ile. Jana niliniuliza swali zuri sana, wale wanaofanya mauaji kule porini ni kina nani na kwa nini wanafanya mauaji? Wewe ni mmoja kati ya wale wanaofanya mauaji kule porini.
Kivipi?
Wewe ulizaliwa humu. Wakati baba yako anamleta mama yako kuja kujifungua, walipita katika ule msitu, walikutana na mitihani mingi sana, lakini walifanikiwa kufika hapa. Ndipo mama yako alifanikiwa kujifungua mtoto ambaye ni wewe. Baba yako alikataa kurudi tena katika mji wake kwa sababu ya matatizo alikutana nayo katika ule msitu. Kutokana na changamoto zilizojitokeza, alitakiwa afe mmoja kati yenu nyinyi watatu, baba yako, mama yako au wewe.
Baba yako alichagua ufe wewe ili waweze kupita katika ule msitu, na ule msitu upo asili na asili.
Bibi, ina maana hakuna mtu yoyote au uongozi ambao unaweza kutokomeza mauaji hayo?
Kwa kawaida hakuna mtu anaweza kuwaona kwa jicho la nyama.
Kwa nini wananitafuta mimi? Wanahitaji nini kwangu?
Kama nilivyokuambia, wewe ni mmoja miongoni mwao. Wanataka kurudisha katika himaya yao, kwa sababu utofauti wao na wako wanahisi utakuja kuwadhuru. Ndiyo maana hakuna mtu yoyote anaweza kuwazuia wale wasifanye mauaji zaidi ya mfu. Hivyo wewe ni mfu. Umekiona hiki? Hiki nilikuvisha kama kinga usiwe na roho ya mauaji, na ndiyo maana nilivyokuona nilikutambua kwa hiki. Na mtu pekee anayeweza kutokomeza yale mauaji ni wewe peke yako, hakuna mtu mwingine.
Kistaajabu ya Musa, tayaona ya Firauni. Zamani nilishakufa, lakini bado naishi duniani. Kiwiliwili bila kichwa, sielewi nipo ulimwengu gani. Nimekuwa natisha, niko ahera ama duniani.
Natali nalendelea kubachola.
Balīdakīlwa bapatikane kwasababu balīho banhū bandije kunichola.
Na vipi kuhusu pesa yangu?
Maliza kwanza hii kazi, nitakupatia pesa yako.
Inabidi tuondoke na inabidi tufanye kile alichotuambia bibi. Kama unavyoona, watu wanakufa kule polini na mtu pekee wa kuweza kuwasaidia ni wewe.
Kwa matatizo ambayo tumepitia ni ngumu sana tena kurudi. Matilda, hebu wewe fikiria mara mbili mbili. Kuna kitu gani kinaendelea? Huyu bibi huyu kuna kitu anatuficha. Sio bure. Kama wajukuu zake ni wafu na wale watu ambao wako porini wanafanya mauaji ni wafu, halafu leo hii na mimi ananiambia ni mfu, na amenipa hii kinga. Ameshindwa nini kuwapa wale wajukuu zake kinga? Na kwa nini ayaache haya mauaji yanatokea kama yeye alikuwa na uwezo wa kutoa kinga? Mimi nadhani kuna kitu huyu bibi anajua.
Mimi sitaki kuamini hilo. Yule bibi anaonekana ni mtu mzuri sana. Kwa nini unamfikiria hivyo vibaya?
Matilda, kwa nini mimi? Kwa nini mimi? Kwa nini wasio wajukuu zake? Inaonekana huyu bibi anataka kutengeneza ulimwengu wake. Kama yeye anajua hivyo vyote, kwa nini asitokomeze toka zamani? Kwa nini mimi? Na mpaka sasa hivi ujue mimi najishangaa kwa nini mimi nilikuja huku? Kwa nini nimeingia katika ule msitu? Kuna vitu huyu bibi anavifanya. Kuna kitu namna yoyote ile itakuwa anakifanya. Siamini kama eti mimi nikaenda naweza kwenda kuwaangamiza wale. Mimi hilo siliamini.
Nadhani unajua kuwa nahitajika nirudi, na siwezi kurudi bila wewe. Naomba tuondoke.
Niache. Mimi labda nianze kudili na yeye.
Mbwela, naomba uondoe mawazo mabaya kuhusu yule bibi. Wewe ni mtu mzuri sana, na ndio maana haufanyi mauaji kama wale wafu kule polini. Na sasa naamini hata yale mauaji ambayo ulikuwa ukishutumiwa kule mjini ulikuwa hausiki. Huenda Mungu amekuleta kama baraka kuja kuwasaidia watu. Naomba twende tukaangamize wale watu, hawastahili kuwepo katika ule msitu.
Kistaajabu ya Musa, tayaona ya Firauni. Zamani nilishakufa, lakini bado naishi duniani. Kiwiliwili bila kichwa, sielewi nipo ulimwengu gani. Nimekuwa natisha, niko ahera ama duniani. Bado wananisakama, wanataka kuniua tena.
Nikikutazama macho yako naona kabisa una nguvu za ajabu,
Kwa nini unasema hivyo bibi?
kwa sababu hakuna mtu wa kawaida anaweza kuishi na mtu wa aina ile. Pende sana Mbwela.
Ondoa shaka, huo ni wajibu wangu.
Huku jua limezama, niona giza, nuru sioni tena. One way, one way, one way, one way, one way, one way, one way.
Niwe nani? Na kwa nini unanisaidia?
Sasa hivi sio muda wa kufahamiana. Kwanza tuokoe maisha yetu. Muda ukifika utanifahamu.
Mume wangu.
Mke wangu, naomba maji ya kunywa.
Vaa hili. Litakusaidia kupunguza baridi.
Binadamu anawezaje kufa alafu akawa anaishi tena? Hilo ndo swali ambalo linaniumiza mpaka sasa. Nawezaje kuwaua watu ambao wameshakufa? Nakosa majibu kabisa.
Maswali ambayo unajiuliza ndio ambayo mimi najiuliza. Yaani kiukweli kwa sasa nimepoteza ujasiri kabisa. Macho yangu yote yapo kwako mpenzi wangu.
Zamani nilishakufa lakini bado naishi duniani. Kiwiliwili bila kichwa, sielewi nipo ulimwengu gani. Nimekuwa natisha, niko ahera ama duniani. Bado wananisakama, wanataka kuniua tena. Huku jua limezama, niona giza, nuru sioni tena. One way, one way.
Kabogo, kwa nini umeamua kunileta kwenye huu msitu?
Nimekuja kukuonesha ni jinsi gani ninavyopata pesa. Unazoomba kila siku, unavaa, unapendeza.
Kabogo, kumbe nilivyosikia huu msitu una watu wa ajabu, makatili, wenye roho mbaya. Kumbe unashirikiana nao
Hao ndio watu wanaonipatia pesa mimi.
kivipi?
Usijali, muda ukifika utafahamu kila kitu. Kwa sasa sio muda sahihi wa wewe kufahamu, na ulichokiona ndani ya huu msitu usimwambie mtu yoyote.
Usiniue! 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 Usiniue!
Lazima nakubulage.
Kaka, wanamuua.
Usijali, ni ndoto tu hiyo. Hii sehemu sio nzuri, kwa hiyo huwezi kuota ndoto nzuri. Pumzika.
Naona koo limekauka sana na moyo unauma, unauma sana. Nahisi sina muda tena wa kuishi duniani. Endapo utapata bahati ya kutoka katika msitu huu na ukajifungua salama, hakikisha mwanangu anakuja kumaliza tatizo katika huu msitu.
Mbona unaongea maneno makali sana mume wangu? Mume wangu, Kizigo.
Huyu amekufa muda mrefu sana na tayari viungo vyake vya ndani vimeshaoza, kwa hiyo havina thamani tena kwetu. Tumefanya kazi ya hasara.
Na huyu mjamzito?
Inawezekana mtoto aliyeko tumboni mwake akaja kuwa ni hazina kwetu. Kwa hiyo mimi nitaondoka naye.
Jeba, fungue.
We. We.
Si nini kimemkuta?
Mimi na wewe hatujui nini kimemkuta, ila ameshakufa kiasi kwamba mpaka anatoa harufu. Sifikiri kama tunaweza kutoa msaada, tumeshachelewa.
Bi Migomba, unajua mwisho wa ubaya ni aibu. Mimi nakushauri kwa sababu wewe ni mama yangu. Kazi unayofanya ni mbaya sana, na unajua fika wale watu wanakutizama sana wewe.
Ni kweli mimi mwenyewe pia siipendi hii kazi, lakini sina jinsi kutokana na hali yangu.
Bibi, Mwanje amekuja na mjamzito.
Hakikisha hili jambo asijue mtu yoyote zaidi yako.
Sawa mama.
Sukuma, sukuma, jitahidi. Jitahidi, sukuma. Kazana, kazana, jitahidi. Sukuma. Sukuma. Jitahidi. Sukuma. Sukuma, sukuma. Sukuma, mtoto huyo hapo anachungulia, sukuma. Jitahidi, jitahidi, sukuma. Mtoto huyo anakuja, sukuma, sukuma. Sukuma, jitahidi. Jitahidi, mtoto huyo hapo.
Matida, kimbia! Nimekwambia kimbia.
Nimekwambia kimbia.
Mnataka nini kwangu?
Unajua tunachokitaka.
Basi fanyeni mnachotaka kufanya.
Zoezi limekuwa gumu sana. Nimejitahidi. Huyu binti njia zake zilikuwa ndogo sana na amemwaga damu nyingi sana zilizopelekea kufa yeye na mtoto.
Sawa, wacha nikampe taarifa Kabogo ili aweze kumtafuta dokta kumpa taarifa hii, na ikiwezekana aje kumpasua hivyo hivyo atoe viungo vyake.
Sawa. Mwanje, hii kazi mnaonipa ni ngumu sana, naomba ifike kikomo.
Bi Migomba, wewe ndio muasisi wa jambo hili, hivyo basi wacha nikaonane kwanza na Kabogo, alafu mengine yatafuata. Nilibahatika kumfikisha kwa Bi Migomba, lakini kwa bahati mbaya amekufa yeye pamoja na kiumbe chake tumboni.
Sio tatizo, ila kuna askari mmoja wa kiume na wa kike wameingia kwenye msitu.
Usijali kuhusu hilo. Yoyote atakayeingia msituni humu ni lazima auawe. Haijalishi ni mtu aina gani, awe askari ama raia wa kawaida, lazima tuumulage.
Sawa na hene, lakini wanaonesha wako makini sana.
Siku zote binadamu aliyebarikiwa kuwa na vichwa viwili huwa haogopi chochote, na anaamini katika kushinda na sio kushindwa. Haijalishi jambo lina ukubwa kiasi gani.
Lakini vipi kuhusiana na yule kijana mwenye cheni?
Muda wowote tunamtia mikononi.
Sawa, haina shida. Mimi ninawaamini sana na ninawategemea sana ninyi. Tufanye kazi.
Naitwa Nibla. Mimi ni askari polisi. Nilikuja katika huu msitu kwa kazi maalum ya kuja kutokomeza uhalifu unaendelea katika huu msitu, lakini kwa bahati mbaya nimeshindwa kufanya kazi yangu ipasavyo, nikajikuta nimeingia katika matatizo na sijui natokaje katika huu msitu.
Pole sana Nibla. Mimi naitwa Wanda. Nilikuwa mimi na kakaangu tunampeleka wifi yangu kwa mkunga ili ajifungue, Lakini kwa bahati mbaya tukavamiwa.
Yuko wapi kakako?
Sijui, maana mimi nilifanikiwa kukimbia.
Mbona kama huu msitu unaonekana una watu tofauti na nilivyosikia? Kupo kimya sana.
Kwa inavyoonekana, msitu una wawindaji hatari sana, na ndio maana upo kimya.
Wataniua. Kaka wanakuja. Kaka twende.
Samahani dada, wewe umetoka na msitu ule?
Kaka twende, haina haja ya kuongea yote.
Mara baada ya kuingia katika msitu waliniteka na kunipa adhabu kali sana, lakini mwisho wa siku walihitaji nishirikiane nao kufanya mauaji, na hapo ndipo nilipopata nafasi ya kuwakimbia, nikabaki na tangatanga kutafuta njia ya kutokea katika msitu. Mpaka sasa nashindwa nifanye kitu gani, lakini na imani baada ya kukutana na wewe tunaweza tukasaidiana tukatoka katika msitu.
Kwanza niwape pole sana. Pole sana kwa matatizo ambayo yamekukuta. Kwa upande wangu mimi, sababu ambayo imenifanya kuingia katika huu msitu ni ndoto ambazo zilikuwa zikinisumbua mara kwa mara. Ndipo nilipoamua kuchukua maamuzi ya kuja katika huu msitu. Katika huu msitu nilikuja mimi na mpenzi wangu ambaye anaitwa Matilda. Na baada ya kuingia katika huu msitu nilichanganyikiwa sana, kwa sababu kila ambacho nilichokuwa nikikiota ndicho ambacho nilikiona katika huu msitu. Lakini zaidi nilikuja kuvurugwa ni baada ya kuja kugundua kuwa mimi ni miongoni mwa hao watu ambao wanafanya mauaji katika huu msitu. Ila utofauti wangu mimi na wao, kuna kitu tu ambacho kinasababisha mimi nisiwe muuaji.
Ni nini hiyo?
Mimi sijui, lakini hichi kidani niliveshwa nikiwa mdogo sana. Kuna bibi mmoja ambaye anaitwa Bibi Migomba. Yeye aliniambia kwamba mimi nimeshakufa toka nikiwa mdogo, lakini bado naishi. Na kwa historia ya huu msitu, hawa watu hakuna mtu yoyote ambaye anaweza kupambana nao na kuwaangamiza zaidi yangu. Na ndio maana niliveshwa hichi kidani, kwa sababu ya kuja kupambana nao pia.
Mimi katika huu msitu yupo kakaangu na wifi yangu, na sijui wapo katika hali gani. Sijui mnanisaidiaje kuwapata.
Kikubwa ni kumwomba Mungu, kwa sababu kwa historia ya huu msitu, mtu yoyote anayeingia katika huu msitu hawezi kutoka salama, lazima afe. Na kwa mujibu, hakuna mtu yoyote ambaye anaweza kupambana nao na kuwaangamiza. Ila kuna kitu kimoja ni washauri. Nyinyi pambanieni uhai wenu. Si vyema tukiwa tunafatana hivi. Nyinyi mukimbie kwenda kutafuta njia ambayo mtaokoa maisha yenu, na mimi acha nitafute njia ya kupambana nao hawa, kwa sababu siwezi kutoka katika msitu bila kutoka pia na mpenzi wangu Matilda. Kwa sasa sijui hata yuko wapi.
Wanda!
Kweni makini sana, kimbieni, sawa? Kimbieni haraka haraka, na mimi acha niende hivi, sawa?
Niliingia katika huu msitu kwa kutumia njia hii hapa, na nimetafuta kwa muda mrefu sana bila mafanikio, lakini leo nimeipata. Kwa hiyo tukimbilie huku huku.
Mimi sina uhakika kama kakaangu amekufa. Vipi nikiokoa maisha yangu na kakaangu nikamwacha kwenye matatizo?
Kwanza cha kufanya, tuokoe maisha yako, kisha tukutafuta msaada ili tukamwokoe kaka yako.
It's Nonga again.
Happy voice, baby. Oh, hey, yeah. Oh, na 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 na. Kistaajabu ya Musa tayaona ya Firauni. Zamani nilishakufa lakini bado naishi duniani. Kiwiliwili bila kichwa, sielewi nipo ulimwengu gani. Nimekuwa natisha, nipo ahera ama duniani. Bado wananisakama, wanataka kuniua tena. Huku jua limezama, niona giza, nuru sioni tena.